Mabibi na mabwana, karibuni tena kwenye kipindi chetu, na leo tunaangalia mke mwema. Ni mfululizo wa vipindi vyetu juu ya mwanamke, lakini leo tume zero down kwa mke mwema. Watu wanajiuliza mke mwema ni nani? Tunaamini mwisho wa video hii tutakuwa tumejibu hili swali la mke mwema ni nani. Karibuni sana. Sifa ya kwanza ya mke mwema ni upendo na heshima. Nakumbuka wale walioangalia video iliyopita, sifa ya mama bora ya kwanza ilikuwa upendo na huruma. Sasa kwa mke mwema ni upendo na heshima. Mke mwema huonyesha upendo na heshima kwa mume wake na familia yake. Lakini anajitahidi kuonyesha huruma, uelewa, kuonyesha heshima kwa mume wake katika maneno na matendo yake. Sio kwa matendo tu, lakini katika maneno pia na katika matendo yake. Biblia inasema kwamba mke anatakiwa kumheshimu mumewe, kumtii mumewe, wakati mume anatakiwa kumpenda mume wake, mke wake. Kwa hiyo ile sehemu ya kutii inabebwa na heshima, upendo na heshima. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mke mwema. Lakini sifa ya pili ya mke mwema ni uaminifu. Uaminifu katika nini? Uaminifu katika ndoa yako. Tunajua jamani, kwenye ndoa kuna mambo mengi. Kuna kitu cha kulinda. Jamani, kuna kulinda tunda kwenye ndoa. Ukiwa mwaminifu, mke mwema, utalinda tunda la mtu. Linda na baba naye atalinda upande wake. Wewe ukitaka mbishane kwenye ulinzi wa tunda, nafikiri utaharibu familia yako wewe mwenyewe. Mke mwema ana wajibu wa kuwa mwaminifu. Mwaminifu hata kwa mali za familia. Mwaminifu hata kwa rasilimali zingine zote ambazo ni za familia. Mke mwema lazima uwe mwaminifu. Lakini mke mwema natakiwa uwe na uwezo wa kusaidia. Mke mwema, kwanza mke ni msaidizi wa mumewe. Hata katika uumbaji tumeambiwa mke ni msaidizi wa mumewe. Kwa hiyo kama wewe ni mke mwema utakuwa mshirika wa kweli kwenye kufanya maendeleo ya familia yenu. Wakati baba anahangaika huku na huku, basi wewe nao unafanya lile ambalo linakufanya wewe mume aone kwamba unamsaidia. Usiwe mzigo. Mke mwema hawi mzigo kwa mumewe hata siku moja. Ukishaona kwamba mume anasema afadhali nisingekuoa, wewe umekuwa mzigo, basi ujue hapo pana tatizo. Fanya marekebisho. Mke mwema ni yule mwenye uwezo wa kumsaidia mume wake katika kuleta faraja, katika kuleta furaha, hata katika kutatua changamoto ambazo familia inakumbana nazo. Mke mwema ni mvumilivu. Kama mwanamke mwingine alivyo mvumilivu, kama mama alivyo mvumilivu, kwenye ndoa nako kuna kazi yake nyingine. Mke mwema anatakiwa awe mvumilivu. Mvumilivu kwenye kila changamoto ambayo inatokea kwenye familia. Inaweza ikatokea migogoro katika ndoa yako ambayo hukuipanga, maskini, ulitamani uwe na ndoa ya furaha, lakini ghafla shetani anaingia kati. Tukumbuke shetani yupo na Mungu anajua kwamba shetani yupo. Wakati mwingine watu wanakoseana si kwa kupenda, ni kwa sababu shetani ameingilia kati hapo. Kwa hiyo ukishafahamu hilo, basi unatengeneza uvumilivu, mwisho wa siku unajipanga vizuri na kutafuta mbinu za kuomba sana, mwisho kumfukuza shetani katika familia yako. Wewe kama mke mwema, jitahidi kuwa mvumilivu. Lakini mke mwema unatakiwa kuwa na uwezo wa kusimamia. Nimesema hapo juu kwamba mke mwema anatakiwa kumsaidia mumewe. Sasa kumsaidia mumewe hata katika kusimamia rasilimali ambazo mnazo. Mke mwema ana uwezo wa kulinda hata bajeti. So umeachiwa shilingi fulani, unatakiwa unaanza kufanya vitu vingine vya ajabu kabisa, unasahau familia na mahitaji yake. Uwe na uwezo wa kusimamia ili baba akifanya hiki na wewe unafanya kile. Baba akisema wewe simamia mradi huu, mimi nasimamia mradi huu, familia inaendelea kuboreka, familia inaendelea kuwa nyumba nzuri. Lakini mke mwema ana uwezo hata kusimamia tunakula nini. Sidhani kama ni baba ni kazi yake kusema leo tunakula nini, hata kama yeye ndio awe ananunua. Lakini nani ana design mlo wa pale nyumbani? Ni wewe mama. Kwa hiyo yote hiyo ni sehemu ya kusimamia mtoto apate lishe bora, wawe na afya bora, uangalie wao wanaendaje mienendo yao. Hiyo ni kazi ya usimamizi ambayo mke mwema anatakiwa aifanye. Lakini mke mwema ana uwezo wa kuwasiliana. Kwenye nyumba kama hakuna mawasiliano, hiyo nyumba imekufa. Na mke na mume, jambo lenu kubwa sana ambalo lazima mulizingatie wote ni mawasiliano. Mke mwema lazima uwe msikivu, hata namna ya kuwasiliana iwe namna ambayo ni ya heshima. Sio useme, nimesikia bwana, wewe ndio unafanya hivi. We tena usiniambie. Sasa ukiwa mke wa namna hiyo, baba atakuwa arudi nyumbani. Baba atakuwa mahali, tafute mahali utulivu tu, kwa sababu wewe baadaye ya mawasiliano unakuwa ni chaos, unakuwa ni vurugu katika nyumba. Mke mwema hasababishi vurugu katika nyumba yake mwenyewe. Lakini kama ilivyo kwa mama bora, mke mwema lazima ajitolee.
Mke mwema lazima ajitolee. Atajitahidi kujitolea kwa familia yake, kutoa muda wake, nguvu zake, rasilimali zake ili kuhakikisha kwamba familia inakwenda vizuri. Kujitolea kwa hali na mali. Sio useme shauri yake, yes ndio baba bwana. Maana kuna wasichana wa siku hizi, wamama wa siku hizi, yes ndio baba bwana. Hapana, wewe ni msaidizi wake. Kwa hiyo pamoja naye kuwa baba, mtie moyo, msaidie kwa kuhakikisha kwamba na wewe unajitolea kwenye kutekeleza majukumu. Mke mwema ni mbunifu kama alivyo mama bora. Mke mwema ni mbunifu. Hiyo ni sifa pia kubwa kwa mke. Anaweza kutumia rasilimali ndogo iliyokuwepo kuhakikisha kwamba anaendelea kupata furaha, kuhakikisha kwamba watoto wanaendelea kuridhika na kile kidogo ambacho kinakuwepo. Huwa nasikia au mara nyingi tena kule zamani, mume anaacha shilingi ngapi, anasema utafanya fanya mpango bwana, utafanya fanya mpango. Sasa sijui mpango gani mama anafanya, lakini baba anaridhika, akirudi nyumbani akuta watoto wamekula naye amewekewa chakula. Mama yuko tayari ile aliyoachiwa ndogo, kwa ubunifu wake atasema leo ni mchicha nitachanganya na kitu fulani. Kesho leo ni majani ya kunde nitachanganya na kitu fulani. Watoto wanapata lishe na ile fedha ndogo iliyokuwepo inaendelea kutosha. Lakini mke mwema anajiamini. Usipojiamini huwezi kumshauri mume wako. Yaani kama hujiamini unasema baba amesema, baba, yaani ukiendelea kumuita mumeo baba, maana huwezi kumshauri. Mumeo ni mume wako, sio baba yako, ni baba wa familia sawa, lakini ni mume wako. Jiamini ili uweze kumshauri vile ambavyo anastahili kushauriwa. Na kwa namna hiyo mtaleta ustawi wa familia yenu. Lakini mke mwema ni mfano mzuri, kama ambavyo tumeiona kule kwenye video ya mama alivyo mfano, hata watoto wale kuolewa, anasema hivi mke wa fulani atakuwa hivi, si mtoto fulani ndo anaolewa, hivi mke wa fulani yukoje? Wanawaza mke wa fulani yukoje ili waweze kujua mtoto yule mnataka kwenda kumuoza anafananaje. Hizo ni sifa 10 ambazo mke mwema anatakiwa kuwa nazo. Ndugu zangu, mke na mama na mwanamke havitofautiani sana, lakini kuna vitu vinaongezeka kila mahali. Nikuombe wewe mwanamke mwenzangu, kazisikilize zile video zote, ile ya mwanamke ni sifa za mwanamke, lakini mama bora ni yupi, na hii ya mke mwema ni mtu wa namna gani. Utaona hakika nafasi yako katika dunia hii. Lakini napenda nimalizie kwa kusomea kidogo kitabu cha Mithali sura ya 31 aya ya 10 mpaka ya 31 pia. Naomba nikusomee kwa haraka ili uone kwamba hizi sifa za mke mwema sijazitunga mimi wala sijazitunga nani, ni sifa ambazo ziko hata kwenye kitabu cha Mungu, kwenye Biblia. Naomba nizisome kwa haraka. Na zinasema, ni nani ametunga kama wimbo? Mfalme Sulemani ametunga kama wimbo hii. Anasema ni nani awezaye kumwona mke mwema? Na ameanza kwa swali, maana thamani yake hupita ya marijani. Mume wake anamtumainia sana, wala hatakosa kupata kitu chema. Yeye humtendea mema wala si mabaya siku zake zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani na hufanya kazi kwa mikono yake kwa furaha. Yeye ni kama merikebu za mfanya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Huamka kabla alfajiri na hupatia watu wa nyumba yake chakula, na kazi ya kuwapatia kijakazi wake. Huwaza shamba na kulichukua, kwa faida ya mikono yake hupanda mzabibu. Huifanya viuno vyake kuwa hodari na mikono yake kuwa na nguvu. Huona ya kuwa biashara yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Huwanyoshea mkono wahitaji, naam, huwanyoshea mikono yake wahitaji wa dharura. Haogopi kwa ajili ya nyumba yake kwa sababu ya theluji, kwani nyumba yake yote imevaa nguo nyekundu. Hufanya mataji kama kitani, nguo zake ni kitani safi na zambarau. Mume wake amejulikana malangoni, anaketi pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo na kuziuza, na mavazi yake hucheka siku zijazo. Amefungua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema huwa katika ulimi wake. Huwatazama mambo ya nyumbani, wala halaiki ya mvua haitaionea. Watoto wake wamefanya heri na kumwita heri. Naam, mume naye amemsifu. Kuna binti wa watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Hayo ni maneno ambayo yanatoka kwa mume wake. Jamani, hii inatoka Mithali sura ya 31 aya ya 10 hadi 29. Ukiziangalia hizi utalinganisha vizuri na zile sifa 10 ambazo nimezieleza. Wapendwa watazamaji wangu, maneno haya Mfalme Suleiman hakika yaendelee kutupa nguvu ya kutuonyesha Mke mwema ni nani? Na hitaji la kuwa mke mwema limetoka kwa Mungu. Limetoka kwa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ajitazame, aone nafasi yake katika familia yake, nafasi yake kama mke, atengeneze nyumba njema, ni familia bora. Anasema mke mwema anaijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mke mpumbavu anavunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Wewe uko tayari kuvunja nyumba yako kwa mikono yako au unataka kujenga nyumba yako kwa mikono yako? Basi majibu unayo wewe mwenyewe, nenda katafakari, baadaye uchukue hatua. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza kwa mara nyingine tena. Mimi na wewe pamoja na wengine, hebu tufanye dunia iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Tufanye dunia iwe mahali pazuri pa kuishi, tukianzia na familia zetu. Na kwa kusema hayo, ninaamini tumeelewana na tuko tayari kutekeleza. Nikuombe sasa basi ulike video hii kama umeipenda, lakini usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zinazofuata. Tuko macho, tuko imara kukuletea video nyingi za mafunzo zitakazokugusa, zitakazo pia kuwezesha kuimarisha na kubadilisha maisha yako. Ninakushukuru sana and bye for now.